Jina langu naitwa Madaha Mgeja, natokea wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga.
Karibu.
Jana nilikuja nikiwa nimejifunga kitambaa kwenye kidole hichi. Wakati jana ulisema kwamba kuna mtu hapa anafanya kazi porini, na ndio ajali iliyotokea huko huko porini, nikiwa natafuta pesa ya kuniwezesha nifike hapa.
Ndio. Oh. Ndio.
Jana uliposema hivyo, ina maana tulipotoka hapa ile asubuhi nikajikuta kila kitambaa hakipo na kidonda kimekauka kabisa, wakati kilikuwa kinavuja damu.
Wakati umekuja jana kidonda kilikuwa kinavuja damu. Na sababu yake walifanya nini? Ulipata ajali?
Nilijikata wakati natafuta pesa humo porini kwa ajili ya kuwezesha familia yangu niikomboe, kwa sababu tumefungwa hatuzai nyumbani.
Hamzai nyumbani?
Ina maana mtoto ana miaka 13, na tangia hapo mke wangu tuna miaka karibu ya 16 hakuna mtoto.
Kwani wewe unazaaga na wewe bwana? Ndio. Yaani hamjapata uzao wewe na mke wako.
Tuna mtoto mmoja tu, na mke wangu anatokwa na uchafu, ana miaka tangu 2013 mpaka leo.
Mmoja tu.
Na ulijifunua kwangu baada ya kuangalia Channel 10 pale nyumbani, mke wangu akaanza kulia, hivi tutamfikiaje huyu Sumve?
Ndio.
Nikasema ngoja nipambane, na kazi yangu ni kukata mkaa, na sikutegemea kwamba nitakuwa mkata mkaa humo porini
Ni kwa sababu umefikia mahali maisha magumu, kwa inabidi sasa mwanaume usikae hivi, bora ukate mkaa angalau kama utapata riziki
Basi nikajiona umejifunua kwetu na nikaona nimekuja kwako.
kwenye ndoto zako.
Nikafika ukanikumbatia.
Ndio.
Kabla sijaongea neno matatizo yangu, ukanigusa hapa kwenye upande wa kushoto na maumivu yakasikika kama nimeguswa kara moto. Nikapona.
Ukapona.
Na hapo hapo ukasimama mwenyewe kumfuata kule kule mke wangu alikoenda kufichwa na majini kwenye nyumba ambayo haina mlango wa kutokea, ambao
Sasa mke wako sasa hivi
hayupo nyumbani.
hayuko? Ameenda wapi?
Hajulikani yuko wapi, lakini kutokana na jinsi ulivyojifunua alikoelekea ndiko ulikoelekea na wewe uliposimama kumfuata kule kule alikoelekezwa. Alienda kuingizwa kupitia kwenye hanamu ya nyumba, na wewe ukapita njia ile ile waliompitishia majini, ukaenda kuvunja ile nguvu.
Saa hiyo wewe unaota ndoto unaona hicho. Haya.
Sasa nikaanza kujipanga kwa ajili ya kumleta huku mke wangu.
Ndio.
Baada ya siku chache nikamwambia kwamba ina maana ninaona kama una majini matatu yanaongea kwamba mnitoroke kusikojulikana, ili kusudi usipone tatizo hili, uendelee kuwa hivyo hivyo na mimi niendelee kuwa hivi hivi.
Ndio.
Na maana baada ya siku chache nimetoka humo porini nikakuta kweli mke wangu hayuko mpaka leo.
Na kweli ukakuta hayupo. Na ana simu.
Simu nilikuwaga ninaipigia haipokelewi, nikatumia rafiki zangu wa Mbeya huko wakaongea, nikamwambia kwamba jaribu kumueleza mke wangu nimuombe msamaha kama kuna tatizo, wakati mimi najua kabisa kilichomtoa ni majini aliyomchukua ili asiponye na Sumve.
Sasa rafiki, wewe umerudi kwenye shughuli zako za kutafuta riziki ukakuta mke kweli hayupo kama ulivyoota. Si ndio maana yake? Sasa umepata fununu kwamba sasa amekimbilia wapi?
Sijui.
Hata hujui. Kwa hiyo wewe ukaamua tu uje kwenye mkutano.
Maana hata simu ndio nikaenda kupambana sasa, nikajikata hapa kwa ajili ya sasa.
Ukajikata hapo.
Baada ya ile siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, nikasema kwa vile Sumve alijidhihirisha kwetu usiku huo huo, nikasema kesho nipate mtu atakayenisaidia anipe hela nimkodishie shamba.
Ndio. Oh.
Na kweli ile ya asubuhi akaja mtu tukaongea naye kama maneno mengine tu, akasema mi nahitaji shamba, akipatikana anayekodisha shamba. Na mimi nikamwambia kwamba mimi ndiye nahitaji. Akasema sawa, twende ukachukue hela. Akanipa 200,000. Ndio nikajipanga nikaja hapa sasa.
Sasa rafiki, ndio.
Na humo msituni nimetokewa na Wanawake vikongwe kwa njia ya kichawi humo. Ndio maana ulisema kwamba kuna mtu hapa anafanya kazi za porini.
Jana wakati naomba hapa nikasema hivyo. Ndio.
Nikajua ndio mimi kwa sababu changamoto nyingi humo porini.
Mmemwelewa huyu baba? Hebu nione mkono ulioumia, uliumia ule. Ah, ulikatwa hapa kweli.
Ina maana mpaka huku.
Oh.
Ukitoa kile kitambaa damu inaanza kutoka. Lakini ila asubuhi nimeamka, si unaona hakuna chochote.
Yesu asifiwe. We jaribu mtu anayempenda mke wake alafu mke wake amekimbia. Na isitoshe unajua kilichotokea nini? Yeye anaota ndoto, anaonyeshwa jinsi ambayo mke wake ana majini. Lakini nataka nikwambia hayo ni mamizimu. Ni manini? Ni mamizimu yanamkimbiza. Na yana Jesus. Umesema umetokea wapi?
Nimetokea wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga.
Hivi Ushetu iko wapi hivi?
Unapita Kahama.
Ah, unapita Kahama. Mbele yake kule.
Mbele yake kule. Ndio hivyo.
Oh. Nilipita kipindi tunaenda Burundi na magari. Ndio mko maeneo huko.
Maeneo yale yale.
Sasa unataka mke wako arudi?
Nataka mke wangu arudi kwa sababu baada ya kumuunganisha yule rafiki nikamwambia kwamba aruhusu mke wangu tuongee. Na kweli ile simu aliipokea. Tukaanza kuongea, nikamwomba msamaha. Akawa nasikika dada mmoja anamzuia.
Si ulisema simu yake ilikuwa ipatikani?
Baada ya kuunganisha mawasiliano na rafiki yangu wa Mbeya.
Ukamwambia rafiki yako mwingine wa Mbeya kwamba chukua namba hii, hebu mfuatilie kama yeye atapokea.
Jaribu uifuatilie. Baadaye alipokea.
Oho.
Ndo akaanza kuongea sasa.
Sawa.
Akaniruhusu tukaongea kwenye simu.
Akakuunganisha mkaongea kwenye simu.
Nikamwambia mke wangu nisamee kama kuna jambo basi uje tulimalize, kwa sababu mimi najua tatizo, nilishawahi kumwambia hata kama tukija hapa na yeye atakiri kabisa kwamba na kweli mume wangu aliniambia kwamba kuna majini wanataka kunichukua ili nisipone. Ina maana moja kwa moja akasema kwamba basi nitumie hela. Wakati hivyo tulikuwa tunaongea vizuri tu, nikamtumia hela moja kwa moja na simu ikawa haipatikani mpaka sasa. Na
Ulimtumia hela kwa maana ya nauli ili arudi baada ya kumalizana.
ndio maana ya kujikata hapa, kwa sababu zile zilizonileta huku hela ina maana ni kwa ajili ya ile shamba kukodisha. Wakati na tafuta hela ya kurudisha kule nilikochukua kwa ajili ya kumtumia yeye, ndio nilijikata hapa.
No. Sasa rafiki, mke wako atarudi. Sawa?
Naam. Nashukuru sana.
Atarudi.
Ulivyo ni naam.
Na nisikilize. Sasa ile shamba si ni kwa ajili ya familia.
Naam.
Sasa utalirudishaje shamba?
Atalima kwa si nilikodisha.
Ayu atalima mwakani anakurudishia. Wewe una sehemu nyingine ya kulima?
Kidogo tu kutokana na jinsi maisha yalivyoenda, kwa sababu niliona tunasumbuliwa na wao.
Na huko nyumbani huko, maana yule umeshamkodisha, mmekubaliana, ina maana mpaka alime mwakani ndio atalipa, atavuna, si ndio? Ndio akurudishie shamba. Sasa na wewe baadaye unaweza kupata la kukodisha.
Nimekodisha kidogo kabla hajaondoka.
Nasema sasa ukirudi mambo yakikaa vizuri, sinaweza kupata shamba la kukodisha. Na wewe ukakodisha hata kama ni kwa eka shilingi ngapi?
Huko wanakodisha shilingi 50,000.
Kwa eka. Sasa ngoja nikwambie. Tunaomba sasa hivi hapa na Mungu atatuma malaika wake, atamleta mke wako.
Naam.
Utafika nyumbani, unaenda leo kesho?
Naenda kesho.
Kesho. Utaenda kesho, utamkuta mke wako amekaa nje ya nyumba.
Nashukuru sana.
Umeelewa?
Nashukuru sana.
Utamkuta amekaa kitako nje, kama wamama ambao unakuta kama wana kazi ya kuchambua mboga ama nini, unakuta amekaa pale amepumzika.
Nashukuru sana.
Utamkuta pale. Lakini malaika wanakwenda kumleta.
Nashukuru sana. Sawa sawa sawa.
Umeelewa eh? Malaika wa Mungu wanaenda kufanyaje?
Kumleta.
Kazi ya malaika ni kufanikisha wana wa Mungu mahali popote ambapo wanazuiliwa, malaika wanaenda kuwasaidia. Sababu mke wako amekimbizwa na mizimu ama majini. Unaelewa?
Sawa sawa.
Sasa atarudi, na akirudi Utachukua namba za viongozi hapa.
Naam.
Utachukua namba. Ukienda umkuta, utachukua namba useme uthibitishe nimemkuta, alafu viongozi hao utawasiliana, watakutumia nauli, utanifuata vuka Jordan, utakuja na mke wako, mke wako atafunguliwa, atapata watoto, nitakupa na eka, nitakupa hela ya eka 5 kwenda kulima na hela ya kulimia.
Nashukuru. Nashukuru. Amina. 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 Amina.
Umenielewa?
Amina.
Baba, katika jina la come out the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Huu ndio unaosikiaga usukule. Nilikuwa naongelea juu ya usukule jana. Unaelewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanachukuliwa usukule. Lakini na habari njema, kila mtu yote aliyechukuliwa usukule, mtu akiwa msukule unaweza ukamuona hivi unafikiri ni yeye, lakini nafsi yake haipo, inatumikishwa mashamba, inatumikishwa porini. Ndio maana unamuona huyu anasema hivi, akiwa porini kule anahangaika na kukata mkaa, maisha yaende, anatokewa na wabibi kikongwe. Si amesema hivi? Alafu matokeo yake badala ya kupata hiyo hela akajikata mkono. Manake ni msukule. Nina habari njema, watu waliotumikishwa kisukule leo wako huru katika jina la Yesu. Baba, unamtuma malaika wako, nami naomba neno lako likatimie kutoka sasa. Malaika wafuatilie huyo mwanamke, na hatimaye mume wake atakapoondoka kesho asubuhi akakutana na mke wake kimsubiri akiwa nje ya mlango ametambaliza miguu yake. Na kutoka hapo Bwana, utukufu na wewe na heshima, na asipotezwe tena na ule mji, na achilia moto wa Mungu kuulinda siku zote katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sasa huyu atakuwa kielelezo. Inuka rafiki. Inuka. Inuka. Unamwona yule mzee pale? Shukia upande huu. Nenda, atakupa namba ya simu, achukue namba yako ya simu, sawa? Umeelewa kitu pale? Ukienda umkuta mke wako usimsemeshe chochote. Mwambie mama pole, karibu. Aha, mnaendelea pale nyumbani, mnawasiliana, mtatumiwa nauli, mtakuja Arusha. Utamfungua mke wako kwa ajili ya uzao. Nimekuahidi, umesema eka ni shilingi 50,000, 50,000. Taukodishia eka 5 na hela ya kulimia na hela ya vibarua, alafu unakuwa juu.